Bwana. Hallelujah. Twende wote. Aha. Hallelujah. Twende.
Limethibitika, limethibitika, pendo lako limethibitika, zimedhihirika, zimedhihirika, nguvu zako zimedhihirika, limethibitika, limethibitika, pendo lako limethibitika, zimedhihirika, zimedhihirika, nguvu zako zimedhihirika, pendo lako la ajabu, pendo lako limethibitika, nguvu zako za ajabu, nguvu zako zimedhihirika, pendo lako la ajabu, pendo lako limethibitika,
Nguvu zako Bwana zimethibitika, zimethibitika. Pendo lako Bwana zimedhihirika, zimedhihirika. Nguvu zako Bwana, ilo pendo lako, hizo nguvu zako ilo pendo lako, pendo lako Yesu, hizo
Bwana Mungu, Muumba wa vyote, ahimidiwe Bwana Mungu. Atukuzwe Bwana Mungu, Muumba wa vyote, ahimidiwe Bwana Mungu. Anayetubariki kwa baraka za roho na mwili, anayetushindia mapito ya kila aina, anayetubariki kwa baraka za roho na mwili, anayetushindia mapito ya kila aina. Twamshukuru, twambariki kwa neema yake anayotupatia. Twamshukuru, twamtukuza kwa baraka zake anazotupatia. Twamshukuru, twambariki kwa neema yake anayotupatia. Twamshukuru, twamtukuza kwa baraka zake anazotupatia.
Oh, kwa neema, neema yoyo. Oh, kwa neema ya Baba, neema. Oh, kwa neema ya Mungu, oh. Tunaishi kwa neema ya Baba. Tunaishi kwa neema ya Baba yoyo. Oh, tunaishi kwa neema ya Yesu yoyo. Oh, kwa neema. Oh, kwa neema ya Baba yoyo.
Yo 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 yo. Ashukuriwe Mungu kwa matendo yake makuu, atukuzwe Mungu kwa matendo yake makuu, kwa neema yake anayotupatia, kwa neema yake anayotupatia. Baba, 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 baba. Kwa neema, kwa neema tunakula kwa neema ya Baba yo, kwa upendo wa Baba tunaishi. Oh, kwa neema, kwa neema tunapenda.
Matunda yake kila wakati.
Maana utakuwa
Mti
kando ya
matunda
wakati
yake
Maana utakuwa
kuwa mti
kando ya
matunda wakati yake.
Tumaini, tumaini, Baba, tumaini, tumaini Bwana. Baba, tumaini, tumaini Bwana. Kaka, tumaini, tumaini Bwana. Baba, tumaini, tumaini Bwana. Baba, tumaini, tumaini Bwana. Kaka, tumaini, tumaini Bwana. Dada,
Hey, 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 hey. Ndugu, mche Bwana, fata njia zake, utakuwa huru, utakuwa heri, atakubariki, atakuinua, atakuongoza, utakuwa salama. Like Mount Zion, utatikisika. Hey, yo.
Tegemee Bwana, Baba, utabarikiwa maishani mwako. Tumaini Mungu, Walionywa waache dhambi, lakini hawakusikia. Walionywa waache dhambi, lakini hawakusikia. Kwa hasira yake Mungu waliteketezwa kwa moto. Kwa hasira yake Mungu waliteketezwa kwa moto. Kupuuza kuliwaponza, kupuuza kuliwaponza, kupuuza kuliwaponza, kupuuza kuliwaponza. Walionywa waache dhambi, lakini hawakusikia. Walionywa waache dhambi, lakini hawakusikia. Kwa hasira yake Mungu waliteketezwa kwa moto. Kwa hasira yake Mungu waliteketezwa kwa moto. Uamuzi wako ndio utakufanya uokoke. Uamuzi wako ndio utakufanya Lakini yuko atupiganiaye, yuko atuteteaye. Asubuhi ya leo yuko aliyetufanya kuwa hapa. Tunamwabudu kwa sababu anastahili. Ndio maana hatuna Mungu mwingine wa kumfanyia ibada ila ni yeye, mfalme wa wafalme. Niko ambaye niko, yuko hapa asubuhi ya leo. Hallelujah.
Yes. Mimi sina Mungu mwingine.
Yes.
Mimi sina Mungu mwingine. Mimi sina Mungu mwingine. Mimi sina kama wewe, ila wewe Mungu wangu, uliumba mbingu na nchi, ninakuabudu. Ila wewe Mungu wangu, uliyeumba mbingu na nchi, ninakuabudu. Kwa maneno ya kinywa chako unaweza ukasema mimi sina.
Mimi sina
Hakika mimi sina Mungu mwingine.
Mungu mwingine.
Hey, zaidi yako Bwana mimi sina.
Mimi sina.
Sijajua wewe labda unaye Mungu mwingine, lakini mimi hakika sina. Anayekupigania katika mahitaji yako ni yeye tu.
Mimi sina
Wala hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu.
Mungu mwingine.
Mimi sina
Mimi sina Mungu mwingine
Mungu mwingine ila wewe.
Ila wewe Mungu wangu,
Mungu wangu,
uliumba mbingu na nchi, ninakuabudu.
Ila wewe,
Ila wewe Mungu wangu,
uliye
mbingu na nchi, ninakuabudu.
Bwana nakuinulia,
Sifa za moyo,
nakuinulia mimi,
nakuinulia dhabihu za shukrani,
nakuinulia
nakuinulia sifa za moyo,
Hakuna kama wewe.
dhabihu za shukrani,
Nakuinulia mimi,
nakuinulia
Mwinulie Bwana sifa za moyo wako.
sifa za moyo,
Nakuinulia mimi,
nakuinulia dhabihu za shukrani,
Nakuinulia mimi,
nakuinulia sifa za moyo, nakuinulia dhabihu za shukrani, nakuinulia sifa za moyo, nakuinulia dhabihu za shukrani.
Nakuinulia mimi,
Katika jina la Yesu tunakushukuru mwaminifu. Asante kwa Jumapili njema ya leo. Umetukusanya Bwana kutoka sehemu mbalimbali, ukatupa nafasi kuja kukuabudu, kukusifu mahali hapa patakatifu Bwana. Ninakushukuru kwa neema ya ajabu kabisa uliyoachilia katika maisha yetu. Umetulinda Baba toka tumeanza wiki Mpaka leo tunahitimisha wiki. Haukutuacha wala haukutupungukia. Umekuwa nasi katika kazi zetu, biashara zetu na shughuli mbalimbali. Mungu wetu, umetubariki Bwana. Tazama kidogo tumeshika katika mikono yetu, nasi tunatamani kukushukuru kwa njia ya matoleo. Ninaomba yakapate kibali kupitia jina la Yesu. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Hatutetereki.
Japokuwa utu wetu wa nje unachoka, unachoka, lakini utu wetu wa ndani wafanywa upya siku kwa siku. Japokuwa utu wetu wa nje unachoka, unachoka, lakini utu wetu wa ndani wafanywa upya siku kwa siku. Kila hatua ambayo tunaipiga twaimarishwa zaidi, maana Yesu jemedari mkuu yu upande wetu. Kila hatua ambayo tunaipiga twaimarishwa zaidi, maana Yesu jemedari mkuu yu upande wetu.
Yapo mengi ya kutukatisha tamaa, lakini tunamtazama Yesu. Mengine ya kuturudisha nyuma, lakini tunamwamini Yesu, yeye ndiye atatufikisha salama. Yapo mengi ya kutukatisha tamaa, lakini tunamtazama Yesu.
Baba Mungu, nakushukuru kwa neno lako tunapoenda kulisikiliza. Naomba Roho Mtakatifu akawe pamoja nasi kwa ajili ya mkutano huu. Natamani Baba kulifundisha neno hili katikati yetu ili liweze kutusaidia. Wewe Roho Mtakatifu ndiye uliye mwalimu uliye na uwezo wa kufundisha zaidi ya uwezo wetu sisi wanadamu. Naomba neema tunapoenda kujifunza somo hili litukatujenge katika jina la Yesu Kristo, amen.
Somo letu asubuhi ya leo linasema Yusufu yuko hai. Yusufu yuko hai. Na naomba somo hili litusaidie tunaopitia kwenye mapito, tunayopitia kwenye magumu. Mungu aliponipa somo hili, alinipa kwa ajili ya mapito. Katika maisha kuna mapito, kuna magumu. Lakini tukimjua Mungu inatupa ushindi katika yale mapito tunayopita. Siku ya leo tumekuwa na ujumbe mzuri uliotangulia juu ya kumjua Mungu. Na sasa tunajenga tena msingi hapo. Kitabu cha Mwanzo 42 mstari wa 36. Kuna maneno makubwa hapo. Mwanzo 42 mstari wa 36.
Biblia inasema,
Ndiyo.
Yakobo baba yao akawaambia,
Yakobo baba yao akawaambia,
mmeniondolea watoto wangu,
mmeniondolea watoto wangu,
Yusufu hayuko,
Yusufu hayuko,
wala Simeoni hayuko, na Benjamini mnataka kumchukua naye.
ndiyo, na Benjamini mnataka kumchukua naye.
Mambo hayo yote yamenipata mimi.
Mambo hayo yote yamenipata mimi. Ndugu zangu, hapa kuna kilio cha maumivu makubwa kuliko tunavyosoma. Haya ni maneno yalisemwa na mtu mwenye maumivu makubwa. Kuna wakati tunaweza tukaishi na tukajikuta kama mambo yote yanaenda kinyume sasa. Yaani hayaendi. Unalojaribu kulifanya linageuka. Unajaribu kufanya hivi kuna kataa. Kuna wakati tunapitia tunakuta kama mambo yanakuwa magumu. Ndiyo kilio cha maneno ya mtumishi wa Mungu huyu anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa na mtoto wake aliyekuwa anaitwa Yusufu. Ndugu zake wakamchukia Yusufu. Katika maisha kuna mambo mbalimbali yanaweza yakatokea yakamkuta mtu. Kwa hiyo ndugu zake walipopanga kumuua, Mungu akaleta neema, badala ya kumuua wakamuuza Misri. Lakini wakaja nyumbani wakamwambia baba yao ya kwamba Yusufu ameliwa na wanyama wakali, Yusufu ameuawa. Wakaja na ile kanzu yake wameipaka damu na wakaileta pale nyumbani, wakamwambia baba, hii ndio nguo ya mwanao. Naye alipoiona alijua ni ya mwanaye, akajua ya kwamba Yusufu tayari ameshakufa. Siku zikaenda, kukatokea njaa pale Kanani na chakula kikawa kiko Misri. Yakobo akapata taarifa ya kwamba kuna chakula kule Misri. Kwa hiyo akawatuma watoto wake waende kufata chakula kule Misri. Walipoenda wakamkuta Yusufu. Wao hawakumtambua, lakini Yusufu yeye aliwatambua. Akawauliza, nyie ni wakina nani? Wakasema, sisi ni watoto wa mzee mmoja, tuko 12, ila mwenzetu alishakufa na hapa tumekuja 10, mmoja tumemwacha nyumbani, Benjamin alikuwa mdogo wake Yusufu, tumemwacha nyumbani. Kwa hiyo mzee ametutuma sisi tuje tafute chakula. Yusufu akawaambia, hapana, nyie ni wapelelezi. Nyinyi hamjaja kwa amani, nyie ni wapelelezi. Wale watu wakasema, sisi sio wapelelezi, tunakuhakikishia hivyo. Sasa Yusufu akawaambia hivi, ili nijue ya kwamba nyie sio wapelelezi, mchukue chakula mkipeleke, lakini mmoja wenu abaki hapa, ili na huyo mdogo mliyesema amebaki nyumbani mje naye, ndio nihakikisha kwamba nyie sio wapelelezi. Kwa hiyo kura ya kubaki pale ikamwangukia Simeoni, ndio aliyekuwa mdogo tena katika ile timu ile.
Kwa Simeoni ikabidi aachwe Misri. Hawa wengine wakafungashiwa chakula, wakaondoka wakapeleka chakula nyumbani. Wamefika nyumbani, wakamweleza baba yao yote aliyotokea, jinsi mtu yule alivyowapokea na kile alichosema na wao walivyojitetea. Na yule mtu wakamwambia, yule mtu amesema, ili kuhakikisha ya kwamba nyinyi si wapelelezi, ninamtaka yule mdogo wenu aliyebaki, na ili nihakikishe ni kweli mmoja wenu abaki. Kwa hiyo Simoni amebaki huko na Benja anatakiwa aende. Biblia inasema njaa ikaendelea. Ukafika wakati ambao wanatakiwa tena warudi Misri wachukue chakula. Lakini yule mtu aliwaambia, msipokuja na ndugu yenu hamtaniona uso wangu, hamtapata chakula, kwa lugha nyingine. Kwa hiyo ikabidi wamkumbushe mzee ya kwamba huyu mtu alituambia lazima tuende na Benja. Sasa kwa sababu Yakobo hakuwa anajua kilichokuwa kinaendelea, akaona sasa hili jambo ni hatari. Nimeshampoteza Yusufu, nimeshampoteza Simon, halafu na Benja naye wanamtaka. Yakobo akaona kama sasa yani ndio namna ya watoto wake wote sasa watapotea. Biblia inasema Yakobo baba yao akawaambia, mmeniondolea watoto wangu. Maana sasa alianza Yusufu na Simoni naye hayupo. Mmeniondolea watoto wangu, Yusufu hayuko wala Simeoni hayuko, na Benja mnataka kumchukua. Mambo hayo yote yananipata mimi, mbona yananipata mimi hayo mambo yote? Kuna wakati unaweza ukazania mabaya yote yanakuja juu yako, lakini nataka nikwambie, saa nyingine sio hivyo. Saa nyingine Mungu yuko kazini. Saa nyingine Mungu yuko kwenye mpango wake mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu hatuzijui njia za Mungu, tunapopitia nyakati ngumu, wakati mwingine tunalia, tunasema mbona yamenipata mimi? Wengine wanaishi hivi, wengine wanafaulu hivi. Nataka niseme na wewe unayepitia magumu, Mungu ana makusudi na maisha yetu, huwa hayaachi yaangamie bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliona kama mambo yote yanakwenda kinyume, mambo yote yanaharibika, kila anayojaribu kuyafanya mambo yanaharibika. Kwa hiyo akaona kama hali ni mbaya, lakini kumbe Mungu alikuwa kazini ili amtengenezee Yakobo baraka kubwa zaidi ya makubwa. Mungu alikuwa anatengeneza. Ilikuwa kama Yusufu amepotea, lakini Mungu alikuwa anampeleka mahali ili Yusufu aandae ukombozi wa ndugu zake. Acha njia za Mungu zilivyo za ajabu sana. Kwa hiyo Yusufu akawa ameuzwa Misri. Huko Misri Yusufu kumbe akapata kibali, akawa mkubwa huko. Baadaye unafika wakati wa njaa, wanakimbilia Misri, wanamkuta Yusufu. Na Yusufu anawakarimu, maana yeye amewatambua, lakini wao hawajamtambua. Anawapa chakula na pesa zao anazirudisha ndani ya mifuko yao. Sasa anatafuta, kuna njia, kuna kitu Mungu anafanya. Kuna matengenezo Mungu anafanya kwa watu wabaya. Hawa vijana waliokuwa makatili hata kutaka kumuua ndugu yao, Mungu anawatengeneza waje wawe watu wazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema hivi Yusufu, nyie ni wapelelezi. Na kama ni wapelelezi, kwanza akawaweka ndani siku tatu. Wakawekwa ndani siku tatu. Akawaambia hivi, basi mmoja abaki, nyie mwende, halafu mumlete mdogo wenu. Benja anatakiwa kuja. Na mzee Yakobo anaambiwa Simoni tumemwacha huko. Mzee Yakobo anaona kama ni shida kubwa. Kumbe Mungu anatengeneza. Ukafika wakati wa kurudi sasa. Wakafate tena chakula. Na wamepewa na Benja. Wameenda na Benja. Yusufu alipomuona Benja mdogo wake akalia machozi.
Akawakaribisha chakulani pale. Halafu ili aipime mioyo ya hawa watu kama imekuwa mizuri, Benja akapewa chakula mara 5 zaidi ya wengine wote, waone kama watachukia. Lakini kwa sababu wameshajifunza, wamekutana na mkono wa Mungu, wakawa wapole. Ndiyo baadaye sasa Yusufu anakuja anajitambulisha kwao. Anawaambia, mimi ni ndugu yenu, wala msiogope. Mungu alikuwa anatengeneza baraka. Jamani, kuna baraka wakati mwingine zinakuja kwa njia ambayo hatujui, kwa njia ambayo hatufikirii. Kwa kiuhalisia mambo hayakuwa mabaya kama Yakobo alivyokuwa anasema, yani mambo yote yamenipata mimi tu. Kuna mambo yanakupata saa nyingine sio mabaya kama unavyodhani, ni Mungu anatengeneza njia ya baraka kwako. Nami nataka nikutie moyo katika jina la Bwana wa majeshi. Ni Mungu ndiye alikuwepo kazini. Mungu alitaka mletee Yakobo baraka, lakini Yakobo aliona mazingira. Yakobo aliona hatari kwamba nikimwacha na Benja naye aende, maisha yake anaweza akafa huko. Yakobo aliona ni kama ni tishio, lakini kumbe haikuwa tishio, kumbe ilikuwa ni saa ya Mungu afanye kitu. Anafanya kitu katika njia inaonekana hatari, lakini kumbe sio hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akaruhusu Benja akaenda. Yakobo akaona nimeshampoteza Yusufu, nimeshampoteza Simon, na sasa Benja anaenda kupotea. Walipokuwa kule Yusufu akajitambulisha, akawaambia mimi ni ndugu yenu. Baba yangu kweli yuko hai? Wakasema ndio yuko hai. Akawaambia mleteni baba yangu, nataka baba yangu aje. Wakamfata baba yao. Wanafika wanampa taarifa, wanamwambia kwamba baba, Yusufu yuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu kama Yakobo alivyokuwa amezani ya kwamba sasa watoto wangu wameisha, ameenda huyu na amefuata huyu, na baada ya Benja labda kuna wengine, labda kuna wengine, basi nimeandikiwa mimi mabaya, nimeandikiwa mabaya. Haujaandikiwa mabaya kihivyo. Usijiwekee hivyo, usijikatie tamaa hivyo kwamba umeandikiwa mabaya. Mungu ni wa tofauti. Anasema katika Isaya 43 mstari wa kwanza na wa pili.
Isaya 43 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Ndio. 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 Usiogope. Ndio. Ndio.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Ndio.
Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Amen.
Pokea ahadi hii ya Mungu. Pokea ahadi hii. Wewe ndio Yakobo leo. Mungu anasema usiogope. Unaogopa nini? Eti kwa sababu mambo yamekuwa magumu unaogopa, unadhani ya kwamba ndiyo mwisho. Mungu anasema ujapopita katika maji mengi, maji hayatakugharikisha. Kwenye maisha haya hakuna maisha yanayoendaga tu yamenyooka tu ya starehe tu. Kwenye maisha haya usiwaone watu waliofanikiwa ukafikiri walienda tu moja kwa moja yamenyooka wakafanikiwa. Kwenye maisha haya wapo watu wamepita mapito magumu, lakini leo ndio waheshimiwa. Lakini leo ndio watu waliofanikiwa. Leo ndio matajiri. Na watu hao mmojawapo ni wewe Mungu anayekuandaa. Mmojawapo ni wewe Mungu anayekutengeneza. Ili utakapopata hata mali utajua namna ya kuzitumia. Ili utakapopata ustawi utajua hata namna ya kuwaheshimu watu wengine. Kwa hiyo yale uliyoyapitia, unajua kwa yale tuliyoyapitia saa nyingine yanatufunza, yanatufanya tunawaheshimu na wengine. Lakini kama haujapita katika hayo, unaweza ukawadharau watu, unaweza usiwahudumie watu. Lakini kama umepita, wakati mwingine Mungu alikuwa anakupitisha ili umbebe na mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema usiogope, wala ukipita kwenye moto Moto hautakuteketeza. Moto hautakuteketeza. Kwa hiyo mambo yote sio kwamba huwa yako kinyume. Mambo mengine hayako kinyume. Mambo mengine ndio Mungu anakupitisha kwenye barabara ya baraka. Kwa hiyo wakati mwingine simama tu na Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Sema hili nalo nitalivuka. Sema hili nitaendelea kumtumainia Mungu. Sema hata wakati mwingine unatoa tena sadaka kwa Mungu, kwamba Mungu nakushukuru maana kwa hili umenivusha. Unajua watu wengine huwa wanadhania kwamba eti ndoa imevunjika kwa sababu mume wake amepata mke mdogo huko. Huyo mke mdogo hawezi kuvunja ndoa. Ndoa haivunjwi na mke mdogo. Bado ndoa yako itasimama katika jina la Bwana. Saa nyingine hayo ni mapito tu Mungu anapita, lakini kuna baraka kubwa Mungu anakutengenezea. Saa nyingine katika maisha unaweza kuwa unasoma, matokeo yanakuja yanasoma vibaya. Hayasomi vibaya kwamba ndio umeshindwa. Saa nyingine yanasoma hivyo ili Mungu akutengenezee namna au barabara nzuri ya kukuinua zaidi. Kwa hiyo yale tunayokutana nayo tusiyaangalie kama yalivyo, tuyaangalie kwa jicho la imani, kwa jicho la ushindi. Mungu hajakuacha. Unaweza ukasema mbona mimi nazeeka, mbona mimi sijafanikiwa, ninafikia hatua hii. Saa nyingine ni barabara, njia ya Mungu anatengeneza kwetu. Mungu awabariki. Tusimame. Inawezekana unaweza ukaja mbele kwa dakika chache tukamwomba Mungu kwa ajili ya yale unapita.
Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Wengi tunapitia nyakati ngumu.
Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Tunawaza wakati mwingine labda ni mkosi tu, lakini kumbe Mungu yuko kazini ili aje akuinue, ili akusaidie.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Anajibu.
Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba,
Yupo Mungu mbinguni
Asikiaye maombi yetu.
mwite yupo,
Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu.
ayajibuye. Usilie, yupo,
Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu.
asikia. Usilie, mwambie yupo,
Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu.
ayajibuye.
tunapoomba
Tunapoomba asikia, anajibu.
Tunapoomba.
Tunapoomba.
yanawakatisha tamaa, mazingira yanawafanya walie, mazingira yanawafanya waogope, lakini upo Mungu mbinguni, upo Mungu mbinguni unayesikia maombi. Mungu uliyesikia maombi ya Yakobo na ukamleta kwake Yusufu akiwa hai. Naomba Baba, kila kilichozaniwa kimekufa kwa watu wako hawa, ninakirejesha katika jina la Yesu. Ninarejesha utajiri wao, ninarejesha amani yao, ninarejesha ustawi wao, ninarejesha ndoa zao, hata ndoa zilizokuwa zina maumivu mpaka wamevunjika moyo. Baba, ninatangaza wewe ni Mungu wa maagano, ukalikamilisha agano hili katika jina la Yesu. Asiwekwe anayeweza kuwavurugia ndoa zao, asiwekwe anayeweza kuwavurugia maisha yao, asiwekwe anayeweza kuvurugia kazi zao. Kuna watu wako kazini wameshainukiwa, wengine wameshanyimwa hata mishahara yao, hawajapata mishahara yao, hata nafasi zao hawajapewa. Wengine walitakiwa wapandishwe cheo, waongezewe vyeo, waongezewe mishahara, lakini hawajafanyiwa hivyo. Tunapoanza mwezi wa 8, mwezi wa mwanzo mpya, naomba mwanzo mpya, naomba mwanzo mpya juu ya watu wako, juu ya watu wako, juu ya watu wako. Bwana ukawabarikie, Bwana ukawajibu. Nasimama kinyume na magonjwa, nasimama kinyume na magonjwa, magonjwa yanayotesa nyumba yako, magonjwa yanayotesa maisha yako, ninayabomoa kwa jina la Yesu, ninayavunja kwa jina la Yesu. Baraka zako Bwana azilete, baraka zako Bwana azilete, mume wako Bwana amlete, waliomshikilia wamwachie huko katika jina la Yesu. Mke wako Bwana amlete katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Heshima yako, kazi yako, Bwana ilete. Wewe unayetafuta kazi na hujapata kazi, na kuombea baraka. Kuna neema Mungu anakuletea, kuna baraka Mungu analeta katika jina la Yesu. Mungu alete baraka, Mungu alete baraka hata kwa watoto wako. Inawezekana watoto wameangukia kwenye dunia, watoto wako hata unawaambia twende kanisani hawaelewi. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akusaidie ile sauti uliyowaambia wasije wakaivuka, maana neno lako limesema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima. Ninaombea watoto wa watumishi wako, ninaombea familia zao. Bwana uzibariki, Bwana uziponye. Oh, nashukuru Mungu. Oh, nakushukuru Baba, katika jina la Yesu ukakomeshe mateso yote. Naziombea familia hizi katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Sema asante Bwana Yesu. Kila tumaini lililokuwa limeondoka ndani ya moyo wangu, ni wakati wa kurejea, ni wakati wa kurejea. Mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Tunapoanza mwezi wa 8, tunaanza upya, maisha yetu yanaanza upya. Baba, unaenda kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki, Mungu atusaidie. Asante. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Oh, oh, oh. Hey, tumsifu, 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 tumsifu. Asante Baba we. Tumsifu,